Sehemu ya tano bila kupoteza time. Sehemu ya tano wanaita Lifeline. Lifeline. Send the lifeline. Kwa bwana mkubwa Vidati anakuja kushtukia ngoma baadaye kwamba lazima itakuwa mke wake yuko kwenye familia ya Kalele. Kalele family. Ndo akapiga simu haraka haraka.
Ne yapacaksın?
Tahir'i Karadeniz'e gömeceğim.
Nasema nitamzika Tahiri. Tahiri ndo amesababisha haya. Nitamzika. Basi hapa mtaani kwa kina Tahiri kuna mzee mmoja, ni mzee safi, Muislamu safi kabisa. Maisha yake yote amejitolea kuishi hivi maisha haya. Fanya sasa usafi msikitini na nini, ndio shughuli zake yani. Ana pesa zake, maisha yake ameamua kuyamalizia huku sasa kwa sasa hivi na uzee huu. Lakini pia mzee ni bingwa masuala ya dawa hizi za mitishamba. Sasa kwa kuwa binti amesema hahitaji kwenda kupelekwa hospitali kwa sababu zake anaogopa, ikabidi sasa wamlete kwa huyu mzee. Huu ni mji wa milima milima. Kama ni huku kwetu naweza kusema kule Upareni. Kila kona milima. Oh.
Asiyem.
Asia, karibu sana.
Hoş geldin. Nasıl?
Asante. Vipi hali yako? Naambia mimi mzima. Kamfungulia sasa.
Ne bekliyorsunuz? Haydi insenize.
Haya, shuka. Kwa nini umenileta hapa?
Hastane istemedin ama.
Umesema unahitaji kupelekwa hospitali. Sasa tumekuleta hapa ili upate namna ya kutibiwa. Ni mzee Osman. Osman anaweza kukusaidia kupona kidole chako. Mama hataki mtu aguse mtoto wake ta. Oh.
Bir tanem.
Selamun aleyküm Osman hocam.
Assalamu alaikum Osman.
Gayrı.
Alaikum salam.
Oturdunuz.
Hoş.
Vipi hali? Anasema sio mbaya, asante sana.
Daha bir içeri girsek.
Labda tuingie ndani kidogo, binti anahitaji matibabu. Basi wakaingia ndani kwa mzee Othman. Sasa binti apatiwe matibabu ya asili. Say, maumivu ni makali na hataki mtoto ajue kama anaumwa. Come on lion.
Gel anneciğim.
Ehe, binti ameshaathirika kisaikolojia, yani anashtuka shtuka kila saa. Sasa amezoea kufokewa fokewa. Okay. Mzee akacheki, da. Mkono ni wa moto.
Ya Asiye.
Asia, hebu kijana mdogo mtu mpeleke kule garden kidogo.
Bu genç
Gel de babam iyi.
Haya, twende gadeni mtoto.
Yiyeceğim.
Nataka nimlinde mamangu.
Hadi.
Akama dio, usijali niko salama eh?
Sen kadar koruma.
Nenda kule.
İyiyim.
Nenda kaone vitu. Mimi niko sawa.
Hem belki bahçede vahşi atlar vardır.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Kaone farasi. Kaone farasi unamjua wewe? Twende kaone farasi. Basi kapelekwa kaone farasi.
Bitirelim şu işi.
Sasa mpe matibabu. Maumivu ni makali kama sasa. Maumivu ni makali sana. Vunja kidole yani.
Kırıkları yerine oturtmam lazım.
Inaonekana imevunjika.
Canın yana.
Inauma sana. Unaweza kuvumilia?
Ben dayanırım.
Anasema ndio, unaweza kuvumilia.
Ya inat etme.
Au vipi upeleke hospitali?
Hastaneye
Kule unaweza kufanya namna usisikie maumivu sana. Anasema mna sitaki kwenda hospitali.
kadar alışkınsın.
Naweza kuvumilia. Akaomba.
Dua edin.
Kama unaomba ni vizuri sana.
En iyisi.
Bugüne kadar pek işe yaradığını görmedim ama.
Anasema sina namna, nahitaji Mungu anisaidie katika mambo mengi yaliyo mbele yangu. Mzee akampa ishara kama, sikiliza, ngoja nikwambie kitu binti yangu.
Dua edin.
Mungu humjibu mtu kwa njia tatu kuu, na ajibu zaidi hapo. Ya kwanza ndio
Hayır.
amekubali maombi, ya pili hapana, ila atakupa kilicho chema, na ya tatu subiri ili afanye kwa ubora zaidi.
Bekle.
Kwa ziko njia tatu tu unapomwomba Mungu utajibiwa. Ya kwanza ni kubali maombi yako. Ya pili hapana, atakupatia kilicho bora zaidi ya kile ulichokiomba. Ya tatu subiri akifanye kiwe bora. Kanyosha kile kidole mzee. Bibi alisikilizia hiyo kitu hiyo. Maumivu ya ajabu.
Oy ben böyle işiyim.
Achi, jamani kaa vile anasikilizia maumivu.
Da var mıdır at?
Unafikiri kuna farasi basi huku?
Aa işte o.
Embe farasi yule pale, farasi yule pale. Kaona punda anasema farasi. Mtoto ajuagi hivi vitu. Mama anambia wewe acha ushamba kabisa wewe. Huyo ni donkey, yani punda. Umesikia kijana? Huyo sio farasi, ni punda. Hujai kuona farasi? Hajawahi.
Tabii. İstanbul gibi şehirde nerede göreceğiz?
Yaani mji mkuu wa Istanbul farasi wako wengi kwenye maeneo ya maonyesho, mtoto hajai kuona. Basi mzee akampatia huduma. Kavifunga vizuri vile vidole.
Yarın sabah gelmelisin.
Inabidi uje tena kesho tuweze kupendelea paosha na maji ya moto tupake dawa.
Ben ol.
Bizim birazdan
Anasema sina muda kuja hapa, mimi naondoka mapema. Akamba uende wapi? Naondoka leo. Akamba unaenda wapi hujapona wewe?
Sonra gideceksin.
Unaenda wapi hujapona? Beba begi lake na kwamba binti kama vile chizi anaona akiendelea kubaki hapa, yule Nyamera anaweza kuja kumchukua huku huku. Ana amani. Anasema naondoka. Anaenda wapi ukimuuliza hajui. Jamani mmesikiliza.
Anne.
Mama, umepona?
İyileşmedim de.
Subiri kidogo.
Adım yüzünden hiç iyileşmem de. Peki kangren ol.
Hujapona, unatakiwa urudi tena hapa kwa mara nyingine. Akili zako zinafanya kazi?
Anne.
Acıktın mı sen koçum?
Una njaa, una hasira kijana?
Akşamdan beri aç çocuk. Tabii acıkmıştır.
Anasema ana njaa bwana, toka jana hajala kitu. Unajua mtoto alikuwa safarini. Hajala kitu chochote toka jana, inabidi apelekwe akapate chakula.
Şey...
Alimshukuru sana mzee huyu, asante sana kwa ushauri ulionipa, lakini pia kwa huduma, na Mungu akubariki. Amina dia. Mungu akubariki pia.
Inawezekana bibi ana maombi mengi moyoni mwake, lakini hakuna njia nyingine Mungu atakapomjibu isipokuwa ndani ya njia hizo tatu. Ndiyo, nimekubali maombi yako. Hapana, ili akupate kilicho bora.
Ama
Bir çayını içerim Osman Hocam.
Basi nilimshukuru, akamwambia nashukuru sana mzee.
senin kanın deli akar ta.
Ambaye naona wewe una damu ya moto sana, hata mishipa yako ya damu ni ya moto. Angalia usifanye ukichaa katika lile linalokuja. Akamwambia usijali. Umoto wa damu yangu, yani damu yangu ni ya moto kwa mimi mwenyewe, si kwa ajili ya kudhuru watu wengine. Kwa hiyo usipate shida. Mzee kuna kitu amekiona. Wazee wakubwa hao wana mambo hao. Kuna kitu amekiona. Sasa namtahadharisha kijana huyu.
Karadeniz'in bir
Anasema vijana wote wa Black Sea wanakaoga wa moto sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Haya, kaendelea kupiga zake dua pale. Jamani, endesha gari na mcheki binti kwenye side mirror. Wakashuka kutoka kule milimani kwa mzee. Sasa wakafika lami. Hiyo ndo Black Sea, bahari nyeusi. Mama, angalia bahari. Maskini mtoto hajawahi kuona bahari.
Değil mi?
Ni pazuri eh?
Evet, çok güzel.
Ambaye ndio ni pazuri sana.
Bu denizi de mi sadece cam?
Lini tutakwenda kuiona bahari? Tunaiona tu kwenye kioo hivi.
Evleri deniz kenarında.
Hajaona farasi wala hajui bahari. Huyu mtoto anaonekana amezoea kukaa madirishani tu masaa yote. Basi sio mbaya, akaona hii sio mbaya. Hii fursa at least akaweza kuona bahari. Jamaa akapaki gari barabarani kabisa, akatafuta parking. Hey, unafanya nini? Akamwambia ngoja. Sai.
Yakından bakmak ister misin?
Au unataka kuona bahari kwa ukaribu zaidi? Unataka kujua Black Sea? Njoo uone Black Sea. Bahari nyeusi. Haya, twende. Mama akatoka na mtoto wake wakaenda kushangaa maji. Ah, we. Kayagusa yale maji. Hawajapata fursa, ni kama vile ilikuwa jela. Miaka 8 yote unakaa sehemu moja, hata kama mahali ni pazuri kiasi gani. Mwanadamu anahitaji kubadilisha mazingira. Yaani mwanadamu anahitaji leo aone hichi, kesho aone hichi, kesho ale hichi, kesho kutwa ale hichi. Mwanadamu ana tabia kukifu. Nyumba ile ni nzuri kweli kweli, kila kitu chakula unapata kinabadilishwa unavyotaka, wapishi wapo, kila kitu, lakini vitu kama hivi binti hakupata nafasi kuviona kwa miaka 8. Hajawahi kuiona bahari. Akachukua ile maji, akayanusa, akayaonja, akasema kumbe ni kweli.
Doğru mu?
Kumbe ni kweli. Kweli nini? Kanusa tena.
Kokular unutulmuyormuş.
Anasema siwezi kuisahau hii harufu kamwe. Hii harufu siwezi kuisahau. Nilikuwa nimemisi hii harufu.
Ne kadar zaman oldu sen denize dokunmayalı?
Ni mara ya mwisho kuwashika maji ilikuwa ni lini? Kamuuliza swali la kawaida sana.
Miydi sizin eviniz?
Ha?
Çocuk hiç mi girmedi denize?
Mtoto hajawahi kuyashika maji toka amezaliwa.
Yiğit!
Yiğit! Ni kweli mtoto hajawahi kuyaona maji toka amezaliwa. Mama akakumbuka, kumbe mtoto wangu maji hajawahi kuyaona toka amezaliwa. Hajawahi kukanyaga maji yani. Labda yale ya kuoga bafuni. Leo akayachezea na kuambia, cheka kwa furaha kubwa. Amepata nafasi ya kuwa free tena, yuko huru. Unaweza usielewe haya mambo, lakini maisha ya mwanadamu yanahitaji uhuru wa kutosha. Sometimes pesa zinatufanya tusiende mbali tukaona vitu vingi ambavyo Mungu ameumba. Kuna vitu vingi bado hujaviona.
Bence.
Ni pesa tu upate.
Delilik mi, esirlik mi? Anlayacağız bakalım.
Nasıl esirlik?
Yenge.
Bence bu çocuk sokağa hiç çıkmamalı.
Anasema nafikiri sister, huyu mtoto hajaingiaga mtaani kabisa. Hajui nini maana ya mtaa. Bado kashamba kweli kweli. Cheza na mamake mzee paka kanyaga maji pwa. Ye ndo anazidi kufurahia. Huyu vipi?
Sen nelerle imtihan ediyorsun?
He Mungu, mbona unatupa majaribu?
Ya delirdi mi? Kalk şuradan.
Wewe ni kichaa unakalia maji?
Orada rahat mısın?
Au unajisikia huru kwa hapa? Nasema ndio najisikia huru.
Olurdun mu dediğine? Bu uşağa da Deli Tahir derler bizim köyde.
Yenge.
E ne? Yabancı değildir işte sıfatına.
He subhanallah.
Sasa itaonekana kwetu watu watatushangaa kwa jinsi binti atakavyokuwa hivi. Leta mkono. Binti anaogopa. Yaani ukiinua tu sauti kidogo unampa shida.
Yenge. Senin çantan arabada kalmıştı. Yiyecek bir şey.
Haya, kama una nguo zote kwenye gari umletee sasa abadilishe. Hatuwezi kutembea hivi mtaani mtu mbichi hivi yani. Ya. Leo kayapata maji nakwambia. I say.
Özgürüm.
Anasema I'm free.
Özgürüm.
Niko huru sasa. Niko huru. Na naamini kwamba yuko huru. Siku inafuata asubuhi yuko huru. I say. Kwa kweli ni hatari. Tuko sambamba, tunazidi kusonga mbele zaidi. Yapo ni katika sehemu ya 5, tunakwenda katika sehemu ya 6, bado tuko na kitu na kita SEEN The Lifeline.